Kiambu, mtazamaji, amefika leo mbele ya Seneti kujitetea kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa mali na atakuwa anajua hatima yake hapo kesho wakati wa kukamilika kwa kusikizwa kwa kesi yake na Seneti. Na mtazamaji, waziri wa elimu Profesa George Magoha anafanya matembezi katika shule mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna mpito wa 100% ya wanafunzi kutoka shule ya msingi hadi za upili. Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba kuna maandamano kule Kisii katika eneo bunge la Kitutu Chache kutokana na mashimo kutofukiwa baada ya ujenzi wa barabara kukamilishwa na wanakandarasi. Na mtazamaji, vilevile katika taarifa zetu za Mbiu ya KTN tutakuwa tunaangazia mirathi ya siasa ya Milton Obote, ni aliyekuwa rais wa nchi ya Uganda. Na mtazamaji, karibu katika taarifa zetu za Mbiu ya KTN ikiwa imegonga saa 10 dakika chache zimekatika za Afrika Mashariki. Andamana nami hadi saa 11. Naitwa Lofty Matambo, tujue zile zinazopikwa katika chumba chetu cha habari kufikia sasa. Tuanze huko Nakuru ambapo Rais Uhuru Kenyatta yuko katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali. Kwa mengi zaidi tunajiunga naye Alan Ochanda, ama anayeandaa taarifa hii Alan Ochanda, kutujuza mengi zaidi baadaye kuhusiana na ziara yake Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti hiyo ya Nakuru. Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba zaidi ya wafanyikazi 500 wa mradi wa bwawa la Karimenu huko Gatundu katika kaunti ya Kiambu wamejawa na hofu baada ya kushukiwa kwamba kuna wafanyikazi watatu raia wa Uchina walitoa humu nchini siku ya Jumapili wakihofiwa kwamba wameambukizwa virusi vya korona. Watatu hao wanasemekana kuchukuliwa uwanja wa Jomo Kenyatta na walifaa kuanza kazi katika eneo hilo. Aidha, imeripotiwa kwamba walipofika waliwekwa kwenye mafunge katika chumba maalum ili kuchunguzwa zaidi kuhusu maambukizi ya virusi hivyo na hivyo kuzua hofu miongoni mwa wafanyikazi haswa raia wa Kenya. Hata hivyo, maafisa wa afya wa kaunti ya Kiambu wakiongozwa na Waziri Mary Kamau walifanya hamasisho la dharura ili kuiondoa hofu. Juhudi za kuifikia kampuni ya Avic International Limited inayohusika katika ujenzi wa bwawa la Karimenu hazikufua dafu. Virusi vya korona vilikurupuka nchini Uchina wiki jana na kufikia sasa takriban watu 100 wamefariki.
Ya hii inasambaa kote duniani. Alikuwa anaita coronavirus disease, yaani iko zile nchi za ng'ambo, iko kama China, Asia. Alafu akatuambia juu tunakaa na hao wa China na wako karibu na sisi na wengine ni wageni wanakuja, tukae na wao yani tujijue vyenye tutajikinga sisi juu ile ugonjwa inaweza tuletea madhara.
Recently, we have had a situation whereby three Chinese are said to have come yesterday, but unfortunately they were isolated, and the residents are very much worried because of the coronavirus, because the three individuals were suspected to be infected by the disease. The residents are worried because they don't know if the disease is going to spread around. Tentatively, as we are speaking today, the information going round is that this Chinese has been isolated, and even the workers themselves, yesterday, they were given gas masks and other protective gears to protect them from being infected. So we are asking the government if it can come in and help us as residents, because we don't know where we are going to go.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa fumko ambayo tunaifuatilia, utaipata kwa kina mwendo wa saa 1 na saa 3. Zaidi ya familia 10 zinazoishi ukingoni mwa barabara ya Kisii Oyugis katika eneo bunge la Kitutu Chache South Zinaishi na hofu ya kuporomoka kwa nyumba zao baada ya mashimo yaliyoachwa na kampuni ya ujenzi wa barabara hiyo ya Kisii Ahero kukosa kufunikwa kwa muda unaofaa. Wakazi wa maeneo hayo wamefanya maandamano kulaani vikali hatua hiyo, huku wakilaumu kampuni ya Third Engineering ya Uchina kwa kukosa kuyajaza mashimo hayo.
Hamtaki ijaze hii, haina shida.
Mashida iko tu hapa nyuma.
Ile kabla unini
Unajua in three phase. And you have to pay.
Ni matuta. Oh,
Sasa ni Homa Bay County.
Sasa hii kanyumba kangu kataenda haka ninajengea kwa umasikini kiasi.
Sasa wakalima wakalima, sasa nikaona hata simu inaendelea kuwa kubwa. Hata mimi mwenyewe nilikimbia nikawauliza, sasa mnalima hivi mpaka ndani kwangu, mnataka kuchukua shamba lote? Kwa hivyo kutoka siku hiyo shamba inaendelea kuanguka. Niko karibu kuanguka na ng'ombe yangu, mbuzi yangu inakufa. Sasa serikali, mnataka nikufe na hii shimo mchainisi analima hapa? Si akuja atengeneza halafu na mimi ni msuie maisha yangu.
Na hapa kila siku kila wakati unaendelea kukatika kuelekea ndani. Shamba langu liko hapa juu, kwa hii miti iko hapa karibu. Jana ile mvua ilinyesha ya tarehe 25, sijui ni 25 ama 26, ilifanya mchanga mwingine kaanguka kwa hii ndani. Ilipoanguka kuna magiraki pale ndani kwa shamba langu, na hilo shamba ndio niko nalo peke yake, sina shamba lingine. Sasa sijui nifanye nini, serikali kuja nisaidie.
Na hata kuna watoto ambapo wanakuja kupiga mbizi pale humu ndani. Na kule sasa vile mchanga imeteremka, tuwaona ni itakuwa na hatari kubwa sana. Mtoto atakapoingia pale ndani ni kama atastangi huko ndani, hakuna venye ataweza toka. Na vile tunaangalia ile miti pale juu, mchanga inaendelea kuteremka, na kuteremka kwake ni kama ita affect shamba lile la juu. Hakuna venye ile shamba itakaporudi venye ilikuwa.
Na mtazamaji, tusalie katika nyenzo zizo hizo za uongozi na uwajibikaji. Madai yote ya makosa niliyolimbikiziwa ni ya uongo na nahitaji kupewa haki ya kusikilizwa na kuondolewa lawama hizo zilizotokana na propaganda ya Kiambu. Hayo yalikuwa maneno yake gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu wakati alipofika mbele ya kikao maalum cha Seneti ili kujitetea kutokana na zimwi la kutimuliwa afisini linalomkodolea macho. Gavana Waititu almaarufu Baba Yao atajua hatma yake hapo kesho wakati maseneta 47 watakapopiga kura ya ama kuishikilia kauli ya wawakilishi wadi wa Kiambu ya kumtimua Waititu au kumrejesha afisini. Waititu anahitaji angaa kura 24 za maseneta wamuunge mkono ili aponee. Alitimuliwa afisini mnamo Disemba mwaka jana kwa madai ya ufisadi, ukiukaji wa katiba na vilevile utovu wa maadili.
There was an article that went viral that my daughter was found with an account of 100 million. It was found to be untrue. She had an account with only 9,000 shillings. That is the level of propaganda that is in Kiambu County. What I want to tell you, Mr. Speaker, is that now that the matter has come to this house, and I strongly believe that this house has the mandate to give the residents of Kiambu and the whole country the truth that they require, the justice that they require, and the justice also should also extend to me as the accused person. Mr. Speaker, sir, when I was given the notice of the motion, the Assembly took over 14 days, in fact, 17 days, to deliberate on a special motion. They went against the Kiambu Standing orders, as a county assembly standing orders, which requires that a special motion be disposed of within 14 days. Mr. Speaker, sir, when it came to that day in the assembly, I was never given a chance to be heard. And I personally had sent my lawyers who were there sitting, and they were recognized from the morning, and they were waiting to be heard after the accusations, and they were never given that chance, Mr. Speaker. That same day, because of that culture of believing in propagating lies and knowing that they have been succeeding in propaganda, a house that had 57 members only since the whole day of deliberation, Mr. Speaker, the threshold in Kiambu County, as stipulated in the standing orders, the county government standing orders, is two-thirds. In Kiambu County, we have 92 members. The two-thirds are supposed to be 62 members for the motion. Mr. Speaker, sir, that threshold was not there in the assembly. There were only 57 members, and one of the members there voted no. Who voted no in my support, and he was there throughout the day, and he's here. He can testify to that. And Mr. Speaker, sir, the motion that has been brought before the Senate, having not met the required threshold, honestly speaking, having been a member of parliament twice, having also been a member of the County Assembly of Kiambu and a former Deputy Governor of Nairobi, honestly speaking, numbers count. It is the Constitution, it is the guideline that this and this must be done this way. There are clear procedures and directions. Honestly speaking, however bad I might look politically or otherwise, or whatever people should think, but honestly speaking, I should be given justice. I'm just pleading to this house that as a Kenyan, I should be given justice like anybody else. And that is why, honestly speaking, the Constitution guarantees everybody fair hearing and fair judgment. Mr. Speaker, sir, when the motion, which according to me did not meet the threshold, was brought to the Senate, they did also not meet the days that are required. They are supposed to bring the motion after 2 days. They brought that motion to the Senate after 4 days. Mr. Speaker, sir, that is a breach of the procedures and the standing orders of the Senate and of the County Assembly. Mr. Speaker, sir, I would also like to mention that the Senate standing orders also mentions clearly that 7 days are required to summon the Senate. Mr. Speaker, sincerely speaking, members were called well above the 7 days. Mr. Speaker, I'm just requesting you, because I know some of you in 2022 will be governors. Like it happened last time. Some senators became governors. Even in this house, I know a big number of you will also become governors. You will also come here and you require justice to be done to you. You come here. I was in this compound for 2 terms as an MP, and I have now come back here in the dock. I'm sure some of you will also come here. And you will require justice to be done to you. I just beseech you, I just beseech you to do justice to me as a Senate. Mr. Speaker, sir, all accusations have been said. I have experts in the county who deal with finance, highly qualified staff. And Mr. Speaker, sir, some of those accusations, as you have heard them, They were handled by different people in the county who are qualified to do that work. In the finance, procurement. I'm not part of the procurement process. And I want to tell you as a house that there are so many things that happen in a county that has over 8,000 employees. And I cannot be held accountable by any means of everything that happens to people who are employed there. Yes, I'm the governor, but honestly speaking, there are those committees that I chair, but where I have no mistake, I beseech you not just to be fair. Mr. Speaker, it has been said about the lady and the plots at Thika. Mr. Speaker, sir, I want my accusers here to produce a single document, a single evidence that implicates me. The persons are adults that dealt with that matter, and I have so many relatives who do deal with so many things. Some, because I'm the governor, obviously want to enjoy that title of the governor. But they should be held accountable of what they do. I should be held accountable of what I do personally as the governor. I never myself called the lady, as indicated here. If there is any proof, let the accusers produce. I never at all requested the registrar to transfer the plots. If there is any proof, please produce the proof. I was never called by ombudsman myself. All these issues have come when I was taken to court over the corruption case, and I'm still pushing with my case, and there are so many people who are in court with the cases. I'm just one of them, and I'm still innocent until proven guilty. Honestly speaking, you cannot nail me because of a case that is going on and I have not been found guilty. I'm just requesting, please, the case in court, let it continue. I might be proven innocent, who knows? But honestly speaking, if you pin me because of that case, you will not have done justice to me. So what I'm requesting you, honestly speaking, is that you do all the fairness that is supposed to be done to a human being. Listen to the facts and evidence, but not propaganda. Kiambu is known for serious propagandists. That is Kiambu, that is the nature of Kiambu. And it is my sincere hope. It is my sincere hope. You have seen, even you know the politics in Kiambu right now. And I want you not to judge me because of those politics. Please, make sure, Mr. Speaker, that after all these deliberations, you will change the narrative of Kiambu people, the thinking that they can propagate lies and succeed, that they can hold somebody, if they can succeed in getting rid of somebody just because you don't want that person. I'm a victim of that, but I want to request this house that just do justice to me, just be fair to me, just look at the facts and evidence as adduced. I have all the answers of the accusations in the Sergeant at Arms office. Thank you so much, and God bless you. Thank you. I now call upon my lawyer to just...
Aya, mtazamaji, wanasema shetani wa mtu ni mtu. Watu ndo walitaka kumtimua Waititu na hao watu kwa jina la maseneta ndo watakaomuokoa akiwemo yeye mwenyewe. Tukiachana na masuala hayo ya siasa za Kiambu, tuingie katika chanja za mazingira. Waziri wa maji kaunti ya Nairobi Veska Kigogo ameelezea haja ya wakazi wa Nairobi kujumuika katika uhifadhi wa mazingira kwa kutumia vifaa visivyoharibu mazingira. Waziri huyo alizungumza hayo katika hafla ya kuzindua vifaa na bidhaa zilizotengenezwa kwa plastiki na ambazo zinaweza kutumika mara kadhaa bila kutupwa na kuchafua mazingira. Ni bidhaa ambazo zimeundwa kwa ushirikiano wa Green Africa Trading Limited pamoja na kampuni ya Unilever.
As a county government, we're very, very proud to join you and just to encourage you that this country belongs to all of us. A green economy is achievable. We don't have an environment for NEMA, an environment for Nairobi, an environment for Eastlands, and an environment for Kilimani. We have only one environment to take care of. The impact of the activities in Mukuru, for example, will affect the quality of your environment in Kileleshwa.
It was when we saw this little video from Selena, if I will remember the name of the woman, who was explaining that through the opportunity she had with Mr. Green to collect plastics, she can now pay for some education for two of her children. And I think this is great, and this Mr. Green initiative we started a bit more than 3 years ago has already created around 2,000 jobs just in the area of Nairobi to help people have a daily livelihoods. So of course, this is not the end of the game.
It's the first time we're bringing a product which is being collected plastic in Kenya, recycled in Kenya, converted back into a bottle and then sold back to the consumer. And we're bringing this into a very affordable product. So we're launching in the Sunlight Scouring Powder, something we know is for the mass market in Kenya. We have a product in there currently called Vim. This will sell for cheaper than Vim. So please, if you can support that and get into that, that would be massively important.
Na mtazamaji, chama cha wananchi CUF nchini Tanzania kinafanya kumbukizi ya vifo vya wanachama wake takriban 70 waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kudai haki ya mwaka 2000 visiwani Zanzibar pamoja na maeneo baadhi ya Tanzania bara. Kwa mujibu wa chama hicho, makumi ya wanachama walijeruhiwa na wengine zaidi ya 2000 kukimbilia usalama wao Mombasa ili kuokoa maisha yao. Rajabu Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Bendera za chama cha wananchi CUF zinapepea nusu mlingoti. Wanachama wanakumbuka vifo vya wenzao takribani 70 vilivyotokea Januari 26 na 27 mwaka 2001 baada ya taharuki wakati wa maandamano ya kisiasa visiwani Zanzibar na maeneo baadhi ya Tanzania bara, kwa mujibu wa taarifa za chama hiki. Huyu alikuwa miongoni mwa washiriki wa maandamano hayo. Alinusurika kifo ila amebakiwa na ulemavu wa kudumu.
Tayari kwa sasa nishakuwa mlemavu wa kudumu, sina miguu, kila kitu, rasilimali yangu ya zote zimeshapotea, maisha yangu yamezidi sana kuwa magumu kwa kiwango kikubwa.
Mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Lipumba akiongoza kumbukizi mbele ya umati wa wanachama hawa amesema malengo ya maandamano yalikuwa manne na ambayo bado chama kinashinikiza serikali iliyopo kuyatekeleza.
Kwamba Tanzania tuandike tupate katiba yenye misingi ya demokrasia, katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba mpya ya Zanzibar. Pili, tuwe na tume huru ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tume huru ya uchaguzi ya Zanzibar. Tatu, uchaguzi wa Zanzibar urejewe wote. Na nne, tuwe na nchi inayoongozwa kwa utawala bora unaofuata sheria. Haya ndiyo yaliyokuwa malengo ya maandamano.
Magdalena Sakaya, naibu katibu mkuu wa chama hiki, anasema msiba uliowafika haujafuta ndoto yao.
Pamoja na misuhuliko tunayokutana nayo, kuwekwa lock up, kulala gerezani, kote huko tutasimama imara bila woga, bila hofu, kudai haki na katiba mpya kwa Tanzania.
Kumbukizi ya wanachama wa CUF waliopoteza maisha miaka 19 iliyopita inafanywa wakati ambao vyama vya siasa na wanasiasa wanajiandaa na heka heka za uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 ambao Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amewahakikishia wapinzani na ulimwengu kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji, niruhusu nimeze mate kwa maana ya pumziko fupi kidogo, usiondoke, narejea muda si mrefu na taarifa zaidi. Endelea kuganda nami kwenye Mbiu ya KTN.